Bana, kwa hichi ambacho kinachozidi kuendelea kati ya Diamondplatnumz pamoja na Baba Levo ikimjumuisha na Mbosso Khan, Bwana Mwijaku ameweza kuliingilia kati ili swala baada ya kuweka ujumbe naye kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kupitia Insta story kwa hichi ambacho kinachoendelea. Bwana, alichoweza kukiandika Mwijaku ni hichi hapa. Mwijaku ameweza kuandika ya kwamba hembu bwana Mapua, jaribu kumheshimu bosi wako. Ukiona paka bosi anaandika basi ujue amekasirika haswa na tabia zako mbovu. Kuwa makini, kwani unaweza kutomaliza lile gorofa lako ambalo sasa hivi bado ni boma. Mheshimu bosi wako, kwani Mbosso amekufanyia nini? Yeye kuandikiwa wimbo ama kusaidiwa wimbo na Diamondplatnumz sio swala geni, tunafahamu wawili hao walishawahi kufanya kazi wakiwa pamoja. Kipi cha ajabu sasa mapovu mpaka yana kutoka? Kisha Mwambino ama ukipenda muite Mwijaku akaweza kuweka emoji ya moto. Sasa kinachoendelea sasa hivi ni kwamba yeye Mwijaku ameweza kuweka ujumbe, ukiuangalia ni kama comedy, ila kuna kitu Mwijaku anachokimaanisha. Tunafahamu kwamba pesa mingi ambazo Mwijaku zinazomfanya no, it means kwamba Baba Levo pesa ambazo zinamfanya aishi mjini, mtu ambaye anachangia kwa upande mkubwa kabisa ni Diamondplatnumz. Sasa inapoelekea yeye anaanza kumuuzi na bosi, basi hatomalizia lile gorofa lake ambalo yeye Mwijaku anasema kwamba bado ni boma. Okay, huu ni ujumbe tu mfupi kutoka kwa yeye Mwijaku kuelekea kwa Baba Levo, ikiwa kama naye ni rafiki yake, ukiachana na urafiki ni homeboy kutoka mkoa mmoja, Kigoma moja. Sasa anaweza kuweka sawa haya mambo kwa utani, lakini kuna kitu anachokimaanisha. Lakini tukumbuke ya kwamba mpaka muda huu yeye Baba Levo tayari alikwisha omba msamaha kuelekea kwa best yake Diamondplatnumz, ingawa yeye Diamond hajaweza kujibu mpaka sasa hivi. Lakini tunachokisubiri tena hapa kwa hamu ni kuona yeye Baba Levo akimwomba msamaha yeye Mbosso Khan, kwa sababu Mbosso anaonekana hapendezwi na hichi ambacho kinachoendelea kati yake yeye na Baba Levo, kwani tunakumbuka kipindi cha nyuma wakati Mbosso yuko pale WCB walikuwa ni washikaji. Sasa hatujajua kimetokea nini hapa kati. Sawa, yote sawa. Hapo kwenye upande wa comment unaweza kuweka ujumbe wako kuhusiana na hii varangati na huu ujumbe wa Mwijaku kuelekea kwa Baba Levo. Yeye Mwijaku anamaanisha nini? Mimi naitwa Dimswati, mpaka pale baadaye. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online, huwa kwanza wa kupata taarifa zote za kiburudani na za kimichezo kutoka hapa Fim Online. Mimi naitwa Dimswati, bye bye.